Je, umechoka? Hauwezi tena? Je, unahitaji nguvu mpya ambazo ndani yako ulizonazo hazikutoshi? Roho Mtakatifu yupo, Roho wa Mungu mwenye nguvu kukutia nguvu. Fanya maombi, futa machozi, jitie nguvu, uwe na moyo mkuu na moyo wa ushujaa. Hii ni haja ya moyo kwa kila mmoja. Fanya maombi, yuko kwa ajili yako kukusaidia. Endelea kumwita Bwana, kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Toka mbinguni anashuka kwa nguvu kuja kukusaidia. Anashuka mwenyewe, anashuka. Hii ni haja kabisa mbele za Bwana, kwani imeandikwa katika Luka 4:18 mpaka 19. Si imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta, amenipaka mafuta. Yala ya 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 karobosaka, kutangaza habari njema kwa waliofungwa, waliofungwa wawe huru, wafunguliwe. Ayabosaka bayamosaka bayamos, wawe huru, vifungo vya giza vikawaachie, watangaziwe mwaka wa Bwana uliokubalika kwao, vile vizuizi viondoke. Endelea kuomba, usiache. Ramosaka bayamos, hii ni haja ya kila mmoja. Roho Mtakatifu anashuka kwa nguvu. Karabosaka bayamosaka bayamos, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama moto. Karobosaka bayamos, endelea kuomba. Karobosika ya mandelebosi, the power of glory. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Anakuja kwa nguvu kama upepo wa kisulisuli wa baharini, rapo saka na nchi kavu, upepo wa kisulisuli unavyoathiri karo.